Za Mungu kwamba ni moyo ulio safi. Na ili basi amri hizo ziweze kuandikwa kwenye kibao cha moyo wangu, lazima moyo wangu ufae kwa kuandikwa amri hizo. Sasa moyo wangu lazima uwe unafaa. Sio kila kitabu kinafaa kuandikiwa. Ndio maana hata shuleni wana vitabu vya hisabati, kwa sababu kuna namna vimetengenezwa ili vifae kwa ajili ya hisabati. Na kuna vitabu vya kuandikia wale watoto wa standard 1, sio huko chini chini, wana vitabu ambavyo vinakuwa vinaandikwa mistari midogo miwili, alafu mstari mmoja unakuwa mkubwa midogo, katika kufundishwa kuandikiwa. Kama ni G inaandikwa pale kwenye kimstari kidogo, alafu ile refu inakuja kuangukia kule chini. Ni kwa sababu ya hiyo. Sasa moyo wangu unatakiwa ufae kuandikiwa ile amri ama zile amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo wataalamu wa duniani wa elimu wameweza kutengeneza namna ya kufanya hivyo kwa ajili hata ya wale walioko madarasani, ama hata kama ni mimi, hata kama nataka kuandika barua, siwezi kwenda tu kuokota karatasi huko ama nikaokota gazeti nikachana nikasema naandika barua. Haifai, maana imeandikwa tayari, ina vitu vyake. Siwezi kuchana hata karatasi ambayo nishaandikia nikaandika tena, siwezi. Siwezi kuchukua karatasi ambayo, yani kila kitu kina namna yake na nini kiandikwe wapi. Sasa moyo wangu unatakiwa ukae katika namna ambayo inawezekanika lile neno la Kristo, amri ya Mungu iweze kuandikwa katika moyo wangu. Kwa hiyo amri za Mungu ndio zimebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Amri zake Mungu ndio zimebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Na moyo wangu ili uweze kuandikwa hizo amri za Mungu, umoyo lazima ubebe ushuhuda wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi ubebe ushuhuda wa Kristo. Moyo ukibeba ushuhuda wa Kristo, amri zake Mungu zitawezekanika kuandikwa katika kibao cha moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ushuhuda wake Kristo Yesu, sasa ni atafute maisha ya Kristo Yesu. Tunarudi pale pale kwenye sheria zake Mungu. Kwa hiyo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Nimempa Mungu nafasi ya ngapi mimi katika maisha yangu? Hata ndio niweze kubeba ushuhuda wa Kristo Yesu. Kwa sababu ushuhuda, unajua mpaka mtu unasema huu ni ushuhuda, ni kwamba umebeba nafasi kubwa kwako, mpaka ukaona kwamba kwa hiki kwa kweli Mungu amefanya. Ninao ushuhuda kwa sababu umechukua nafasi kwenye moyo wako, si ndio maana yake? Kitu ambacho hakijachukua nafasi kwenye moyo wako huwezi kutolea ushuhuda, lakini kilichochukua nafasi kwenye moyo wako utakutolea ushuhuda. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa ushuhuda wa Kristo Yesu ukae ndani yetu, na ushuhuda wa Kristo Yesu ukikaa ndani ya moyo, nitautolea ushuhuda kwa njia ya matendo, kwa sababu sasa amri ya Mungu itaandikwa ndani ya kibao cha moyo wangu, na mimi sasa nitaweza kutenda zile kanuni zake ama amri zake ambazo zimeandikwa. Ushuhuda wa Kristo Yesu ukikaa ndani yangu, ndiposa nitaweza kutendea kazi zile amri ambazo zimeandikwa katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukija ukiangalia, nimezungumza habari ya amri kumi za Mungu kwa sababu hakuna kusema kwamba amri kumi ni za kule Agano la Kale, hapana. Kwa sababu hizo amri kumi tu hizo ndio zimebeba ushuhuda wa Yesu sasa. Na Yesu alikuja kufafanua, alikuja sio kufafanua, kuweka udhihirisho wa uwazi juu ya hizo amri kwa kanisa. Kwa sababu hamna kanisa, hatuwezi kusema kwamba amri kumi. Mwingine anasema sisi kipindi chetu ni cha neema, sisi ni neema tu, kwa hiyo amri kumi zile ni za sheria za kitu gani? Kwa hiyo wokovu wako umesimama katika nini? Kwa sababu wokovu haunitaki mimi kutenda dhambi. Haya, kutenda dhambi kumekataziwa wapi kama sio kwenye amri kumi za Mungu? Kwa hiyo ni ujinga watu wasipo. Sasa hiyo neema unayozungumza, neema inatokana na nini? Neema imefunuliwa kwetu sisi kanisa ili tuweze kushinda hayo yale ambayo yaliyoandikiwa kwenye amri, ambayo amri hiyo sasa ikiandikwa katika kibao cha moyo wangu, ndipo neema ya Mungu inakuwa imenitosha mimi kuweza kushinda mpaka ikawa imeandikwa katika kibao changu, kuna mahali nimeshinda. Na nimeshinda kwa sababu gani? Kwa sababu nimeruhusu ushuhuda wa Yesu kukaa ndani yangu. So ushuhuda wa Yesu ukikaa ndani yangu, unafukuza hofu, unafukuza ujinga, unafukuza uovu na mambo mengineyo yasiyofaa. Kwa hiyo ule ushuhuda sasa ndio unaruhusu zile amri za Mungu ziandikwe ndani yangu. Na amri za Mungu zikiandikwa ndani yangu, Kutendea kazi kilicho ndani ya moyo ni rahisi. Kwa hiyo ugumu wa kutendea kazi sheria ya Mungu ama kanisa kupata ugumu wa kutendea kazi sheria za Mungu ni kwa sababu hazijaandikwa katika kibao cha moyo. Alafu swali, kwa nini hazijaandikwa? Ni kwa sababu ushuhuda wa Yesu haukai ndani yangu. Na kama ushuhuda wa Yesu haukai ndani yangu, sasa sina maana mimi mambo mengine ndio yanakaa ndani yangu. Kwa sababu leo nitakuwa na hila, kesho nitakuwa na hiki, leo nitakuwa na hiki, kesho nitakuwa na hiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Lakini tutaomba na Bwana atatuvusha. Tunamaliza sasa hivi. Hata simalizi, namaliza hii ya B tu, maana kuna C kuna D. Nikimaliza hii B tutaomba. Alafu neema Mungu itatosha, tutakuja kuendelea, tutaomba tena nyingine wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuja kufafanua, alikuja kufafanua ili zile amri sasa ziweze kuandikwa kwenye kibao cha moyo wa mtu. Kwa sababu pale mwanzo kwenye Agano la Kale amri ziliandikwa kwenye kibao cha mbao, hazikuwa kwenye vibao vya watu. Kwa hiyo Yesu Kristo, maana ya yeye kuja kufafanua ni kwamba sasa anahamisha ile amri ama zile amri 10 ziingie ndani ya kibao cha mtu, kwa maana kwenye moyo sasa ziweze kukaa pale, na zitakapokaa pale, hapo ndipo panapokaa ule ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni vile sitaki kwenda sana hapo, nafikiri nitakuja kuizungumzia tena. Sitaki kuingia hapo, patanifanya nisifike hapo. Kwa sababu tunataka tuje tukaone kwamba hata wakati Mungu aliposema ajengewe hekalu, pale mahali palipokuwa patakatifu pake, ndipo akasema patakatifu patakatifu, ndipo akasema sanduku lake la agano litakaa pale. Lile sanduku la agano lilikuwa na nini ndani? Lilikuwa na ushuhuda. Kwa hiyo sanduku la agano ni nini kwangu mimi? Ni moyo wangu. Kwa hiyo tutakuja kuiangalia, Mungu atanipa neema, akinipa hiyo neema nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuona huu ushuhuda tunaosema wa Yesu ni kitu gani. Kwa hiyo tumeshaona kwamba kibao changu sasa, moyo wangu sasa ndio zile mbao mbili ambazo ziliandika amri zile 10, zilikaa zile amri 10 ambazo Musa alikuwa nazo. Kwa sababu Mungu alitembea na Israeli kwa maana ya mwilini, lakini sasa hivi anatembea na kanisa. Mioyo yetu ndio zile mbao, kwamba amri zake ziandikwe katika kibao. Na ndio maana alisema katika Waibrania. Hebu tuende kwenye Waibrania sura ya 8 ama ya 10. Waibrania sura ya 8 mstari ndio wa 10. Nitaanza kusoma katika mstari wa 7. Naomba nianze mstari wa kwanza. Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli. Huyo ni Yesu anazungumziwa, mhudumu wa wapi? Patakatifu, panapokaa sasa shuhuda zake na amri za Mungu. Kwa hiyo yeye ndiyo anafanyia kazi katika eneo hilo, na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na thawabu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Makuhani waliwekwa ili waweze kutoa nini? Vipawa na thawabu. Na huyu Yesu ambaye ndiyo amekuja katika zama hizi za Agano Jipya, na yeye pia naye amepewa kutoa vipawa na dhabihu kwa ajili ya mioyo ile ambayo inakuwa safi, ambayo tumekuwa tukisema habari zake. Anasema kama ingekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. Kwa hiyo Yesu asingekuwa kuhani mkuu kama agano ama sheria ya Mungu, kwa maana amri zake zingekuwa hazikai ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu makuhani wa mwilini waliokuwa tayari walishatambulika na walishawekwa kulingana na sheria za kibiblia ambazo Mungu alisema makuhani wawekwe, hao ndio wangewekwa. Ndio maana leo hii sisi kama watumishi wa Mungu tumepoteza ile haki ya ukuhani walikuwa nayo wale wa zamani. Hatuna hiyo haki kwa sababu kuhani amebaki ni mmoja tu. Kwa hiyo sisi hapa kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanachukua wale makuhani wanapewa, walipewa hiyo haki kwa sababu hakukuwa na kuhani.
Kwa hiyo wao ndio walikuwa kusimama katika hiyo nafasi. Kwa hiyo ile nafasi ama vile ambavyo kuhani mkuu ndo alikuwa achukue ambaye ndio Yesu. Kwa mfano tunasema kupeleka sadaka kwake. Ndio hata nilikuwa nafundisha wale wa darasani, nilikuwa nafundisha habari ya sadaka fungu la 10. Wengine wakawa wanauliza maswali. Ni kwa sababu hawakuwa wanaelewa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi hicho makuhani ndio walikuwa wamepewa kula kwa niaba ya Yesu, kwa niaba ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa hai. Yeye nafasi yake alikuwa anapewa, si ilikuwa ni wanyama wanatolewa. Kwa hiyo wale wanyama wanapokuwa wanatolewa, kwa hiyo anaambiwa wewe kuhani ya kwako ni hii, wewe ya kwako ni hii, ya kwako ni hii. Kwa hiyo ilikuwa kuhani anapewa portion yake pale pale. Lakini sasa hivi yote, kwa maana yake mimi ni mtu, mimi ni kanisa, mimi ndio hekalu. Mimi si ndio hekalu? Na wakati huo ilikuwa hekalu ni ile hekalu zima ambapo wana wa Israeli walikuwa wanakuja wanakaa pale. Alafu sasa kuhani ndio alikuwa amepewa nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu, mahali Mungu lile sanduku lake la agano lilikuwa linakaa. Kwa hiyo kuhani alikuwa nafasi ya kwenda kuwakilisha taifa kule. Kwa maana hiyo sasa yeye ndio alikuwa amesimama, ndio alikuwa Yesu wakati huo. Kwa hiyo ndio alikuwa anaingia patakatifu. Sasa yeye ndio alikuwa, kwa sababu ndio alikuwa Yesu, ndio alikuwa anachukua ile portion ya Yesu, alikuwa anaichukua yeye. Lakini sasa hivi hakuna kuhani aliye na nafasi hiyo tena, kwa sababu yeye sasa ndio hii anayosema hapa ya kwamba anasema hivi basi katika hayo tunayasema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, Yesu, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli. Mimi hapa ndio hema yenyewe sasa, ndio hekalu sasa, ambaye Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Mimi hapa sasa ndio aliyenifia. Kwa hiyo yeye ndio alitengeneza ili hekalu ili liwe mali yake, kwa sababu yeye ndio alikuja kuilipa ile gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili hekalu halikujengwa kwa matofali kama walivyoambiwa wana wa Israeli wajenge kwa matofali. Hili amelijenga kwa mkono wake mwenyewe. Na ndio katika ile Isaya 63 ndio anasema kwamba mimi hakuna mtu alikuja kunisaidia, nilifanya mwenyewe. Akasema nilifanya mwenyewe pale, alisema kwamba kanyaga shinikizo la zabibu la mzabibu, alafu ile rangi ya zabibu, yani maji yake na kila kitu yakamrukia yeye, akajaa damu, akasema nikachafuka kila mahali. Kwa hiyo ile kudungwa mkuki nini, damu zikamtoka, ndio alikuwa anaitolea mfano pale kwenye Isaya 63. Lakini sasa ndio maana hapa anasema kwamba ni yeye alifanya. Sasa kule mwanzo lilijengwa hekalu la milango na madirisha na matofali. Anasema lakini sasa ili ambalo ni hema amelifanya yeye, ni yeye Bwana aliliweka wala si mwanadamu. Maanake ni yeye ndio aliyetufia pale msalabani. Na ndio maana anasema mstari wa 3 sasa, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Hiyo tumeona wakati uliopita. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kwa hiyo yeye naye ana kitu cha kutoa kwetu. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani. Yaani kama ingekuwa katika ile hali ya kawaida kwamba dhabihu zinatolewa ni za wanyama na kila kitu kinafanyika kwa namna ilivyokuwa wakati ule wa taifa la Israeli, kama agano jipya lisingekuwa limezaliwa, ushuhuda wa Yesu ungekuwa haujazaliwa. Ina maana kwamba asingekuwa na haki ya kutoa dhabihu na vipawa. Anasema maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. Ndio ingefanyika hivyo kulingana na maandiko ambayo yako katika Agano la Kale. Mstari wa 5 anasema watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni. Ilivyokuwa Mungu alifanya, hulo ulikuwa ni mfano ambao walikuwa wakifanya. Kwa hiyo kile ambacho kwa kinafanyika katika taifa la Israeli ni mfano wa kile ambacho kinachofanyika mbinguni ama kilikuwa kinafanyika mbinguni. Kwa hiyo wakapewa wakibebe katika sura ya mwilini. Anasema kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa, kwamba ramani na ratiba kila kitu ilikuwa ni ya kimbingu. Na Yesu Kristo, huo ushuhuda wake tunaosema kwamba unaandikwa ndani yetu ni umebeba mfano wa kimbingu. Kwa maana yake ni kwamba mimi niwaambie mtu asije akawadanganya watu, wacha wazurure wafanye wanachotaka kufanya, lakini siku ya mwisho itakuja kujulikana, kwa sababu kila kitu kama alionyesha na kwa Musa Nyumba aliyotakiwa kuijenga, japo ilijengwa na mawe na miti hapa duniani, lakini ilibeba mfano wa mbinguni. Na ni nyumba, sembuse mimi ambaye mimi aliniumba yeye, kwa maana kwamba mwili huu, nafsi hii, huyu mtu ambaye ndio anayeitwa ndio hekalu sasa, ambaye Mungu anakaa ndani yake, kwamba wakati huo alisema atengenezewe patakatifu pa patakatifu, ndio akapewa kuhani nafasi ya kuingia kule. Kwa hiyo mimi moyo wangu ndio patakatifu pa patakatifu pake Mungu, ndio mahali ambapo Kristo Yesu anatakiwa akae, ndio mahali ambapo ushuhuda wake Kristo anatakiwa ukae, ndio mahali ambapo sanduku lake la agano linatakiwa likae. Na ili liweze kukaa, lazima ule moyo ufanane na kile ambacho mbingu inataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu mwingine aje akaniambia kwamba sijui ilienda ikashuka ama iwe hivi iwe hivi. Ni kama mbingu inavyotaka. Sasa mbingu inataka nini? Ndio uende kwenye maandiko ili ujue kama unaambiwa kweli ama unaambiwa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hii anayosema hapa, akasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Mjumbe wa agano lililo bora ni nani? Ni Yesu. Agano lililo bora ni lipi? Ni la kwetu. Agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Ahadi tena hizi ni bora zaidi. Israeli waliahidiwa kuingia nchi ya Kanani ya hapa duniani. Ahadi yetu ni bora zaidi kwa sababu ni ya mji mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo unaona kila kitu kinaenda katika mfano ule. Anasema maana kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Kama lile agano la kwanza lingekuwa lina uwezo wa kutimiliza agano la kutuingiza katika ufalme wa Mungu, Yesu Kristo asingekuja duniani. Mungu angeliacha lile lile tukaendelea, lakini lile agano lilikuwa haliwezi, kwa sababu damu iliyokuwa inatolewa ili kusafisha sasa watu ilikuwa ni damu ya wanyama. Kwa hiyo isingewezekana damu ya mnyama ikabeba haki ya mwanadamu ya kudumu, kwamba ile ilikuwa ni haki hapa duniani. Ndio maana ilikuwa lazima ifanyike ilivyofanyika. Na uone lazima ilikuwa lazima gani Yesu Kristo aweze kuachiliwa na kuweza kufa, kwa sababu kulikuwa na sababu. Maana anasema isingelitafutwa kwa lile la pili, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Sasa tunakuja kwetu, hawakudumu katika agano lake, na yeye Bwana anasema hakuwajali. Na sisi tunasema kwamba mimi hata nisipodumu katika maisha matakatifu mbinguni nitaingia kwa sababu nimeokoka. Hatuingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo ninavyosema kwamba unaweza ukajiwasilisha mbele zake, lakini asikushike, asikuone, asikukumbatie. Kwa sababu gani? Anatafuta kilichoko ndani ya moyo wako ni nini? Ni shuhuda wa Yesu Kristo ama ni kitu gani kimekaa pale ndani? Haleluya. Anasema mstari wa 10, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba yangu Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa hiyo anasema lile agano sasa limekuwa ni kuukuu, liko karibu kutoweka na lishatoweka. Kwa maana yake ni kwamba sasa tunaingia, liko karibu kutoweka kwa maana zile sheria sasa hazitatumika tena. Sheria ili ziweze kutumika ni pale mahali ambapo amri za Mungu hazikai ndani yangu. Amri zake zikikaa ndani ya moyo wangu, sheria haina nguvu na mimi. Kwa hiyo sheria inabakia kuwa na nguvu kwetu. Ndio maana kila siku tukihubiri tunafundisha habari ya watu kuacha dhambi. Lazima tuguse hiyo kwa sababu bado kuna shida.
Lakini kanisa kama kanisa, ama kusudio na dhamirio lake Kristo Yesu ni kwamba kila nafsi ya mtu, kila moyo wa mtu ubebe ushuhuda wa Kristo Yesu. Kila moyo wa mtu ubebe amri zake Mungu zikae ndani ya moyo wa mtu. Ndipo sasa amri zake Mungu zikikaa ndani ya kibao cha moyo wangu, sitakuwa na sababu ya kufundishwa mjue Mungu. Kwa nini anakaa ndani yangu? Kwa nini amri zake zakaa ndani yangu? Kwa nini shuhuda za Kristo Yesu zinakaa ndani yangu? Kwa maana yake nini? Mimi ni mtendaji wa haya. Kwa hiyo tutakapokutana ndani ya hema, tutakuja kumwabudu Mungu. Sijui nimeeleweka? Sasa unakuta mpaka leo kanisa linakosa na linashindwa kufika kwenye hiyo hatua ya ibada katika roho na kweli, kwa sababu bado tunafukuzana ili sheria ya Mungu iweze kuandikwa, bado tunafukuzana ili amri za Mungu ziandikwe, bado tunafukuzana ili ushuhuda wa Kristo Yesu ukae ndani yetu. Sasa kanisa tunatakiwa tuamke ili mioyo yetu tuweze kuishughulikia na kuifanyia kazi ili iweze kuhifadhi ushuhuda wa Kristo Yesu. Maana yake moyo wangu ni ufanye uwe sanduku la agano, lile sanduku ambalo linambeba Mungu na kukaa ndani yake. Kwa maana yake ni kwamba sanduku la agano likiwa safi, ninakwambia wakati ambapo, na namalizia hapo sasa, wakati ambapo Daudi walipokuwa wanatoa sanduku la agano kule kwa Abinadabu, mahali mioyo yao ilikuwa michafu, Israeli mioyo yao ilikuwa sio misafi, ilikuwa ni michafu. Wakawa sanduku la agano limekaa kule miaka 20 na ile nyumba na Israeli yote walikuwa wanaomboleza. Mungu yuko lakini wanalia. Mungu yuko lakini wanataabu. Mungu yuko lakini shida na mambo mengine mengi yako pale. Kwa nini? Kwa sababu mioyo. Ndio Samueli akawaambia, aha, mmeshaomboleza vya kutosha, toeni hayo mastoreti mliyoweka kwenye mioyo yenu. Toeni, kwamba ondoeni hivyo vitu vilivyoko ndani ya mioyo yenu, toeni hiyo miungu ndani yenu, ili Bwana aweze kuingia na kuweka makao ndani yenu. Wale wakasema sisi tutatoa, wakakubali, wakasema watatoa. Sasa sanduku limeondolewa pale kwa Abinadabu, mahali ambapo watu wamekaa miaka 20, na uweza kukaa kwenye wokovu hata miaka mingapi, lakini bado sanduku lako likawa halisomeki mbele za Mungu, likawa limeshindwa kumbeba Mungu ndani. Kwa hiyo sasa wakati huo wanalibeba lile sanduku, wanasema wanalipeleka kwa yule linahamishwa linapelekwa kwa Daudi sasa mjini kwake kwa Daudi. Daudi amejenga na mji wake, sasa ndio sanduku liende likakae pale. Yeye mfalme aliyewekwa na Mungu, aliyekuwa amekusudiwa kusimama kwenye nafasi ya Mungu. Si ndio aliwekwa kuwa mfalme wa Israeli? Sauli wa Israeli ndio alimtaka, lakini yeye ndio alikuwa chaguo la Mungu. Kwa hiyo sasa wakasema wapeleke sanduku liende likakae kule. Lakini wakiwa njiani, wale watoto wa Abinadabu wakadigu, yule ng'ombe akawa ameteguka. Alipoteguka wao wakashika lile sanduku ili waweze kulizuia. Mungu aliwapiga wakafa. Kwa nini? Hawakuwa na haki ya kushika lile sanduku. Na ni kwa nini aliwapiga? Ni kama vile tuseme kwamba maisha yangu mimi ambaye ndio sasa nimebeba sanduku la agano, moyo wangu sasa ndio sanduku la agano, na yule ng'ombe ndiyo mimi. Haitajalisha ni kwa kiwango gani shetani atanifuata, Bwana atakuwepo kwa ajili ya kupiga ule ufalme wa shetani. Kwa sababu gani? Kuna sanduku lake la agano lililombeba yeye liko ndani yangu, na lile sanduku yeye ndio analolinda. Kwa hiyo wale watoto wa Abinadabu waliuawa na Mungu kwa sababu waligusa sanduku la agano. Na Daudi alipoona vile, akaona hapana, hichi ninachojaribu kukifanya kitaniletea balaa. Alijua moyo wake sio safi. Daudi alikuwa na makorokoro mengi na tunayajua. Akaona hapana, nikiruhusu ili sanduku likija kwangu nitakufa na mimi. Kwa hiyo afadhali likatizwe kona. Akawaambia msilete sanduku kwangu, lipelekeni kwa, akatafuta nani aliye na moyo safi, pelekeni sanduku kwa Dorcas, lisije kwangu, lipelekeni kwake kwanza likakaa. Obededomu hana hili wala lile, watu wamehama. Ni sherehe ilikuwa inafanyika, watu wanacheza na kuimba. Daudi amechinja mang'ombe na makorokoro gani, wakapeleka wakakatiza njia hao. Sanduku linatoka huko linakuja kwa Matias, watu wamekungua huko picha ya ndege, wanafika hapo kwenye kona, wanasema msikatishe kona kuleta hapa mnarani, pitisheni moja kwa moja, pelekeni Jamaika, pelekeni kwa Dorcas, likakae kule kwanza, nitengeneze mambo yangu. Nataka kuonyesha moyo unavyotakiwa kubebwa, kwamba wewe mwenyewe utengeneze hofu ya kutosha juu ya moyo wako. Usiamini ukajiamini kwamba moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu kwa sababu naabudu, kwa sababu utengeneze hofu ya kutosha juu ya moyo wako. Ukiutaka moyo wako ukae mbele za Mungu kwa namna gani? Kwa hiyo akasema pelekeni, pelekeni. Daudi ndio alifanya hilo.
Alianza kujikagua kabla sanduku halijafika kwake. Sanduku likapelekwa. Aliona, alimjua Obededomu moyo wake, alijua Obededomu ni mcha Mungu, alijua Obededomu amekaa katika sheria za Mungu. Na ni kweli, na sanduku lilipofikishwa kwa Obededomu ni miezi 3 tu, ile nyumba ilifurika baraka, ilifurika utukufu. Mungu alifanya vitu vya ajabu mahali pale. Kwa hiyo unaweza ukaelewa nasema nini habari ya moyo safi, kwamba moyo ni nini? Moyo ni mahali ambapo pamebeba chemchemi ya kila kitu. Mikondo yangu yote ya maisha hapa duniani, kimwili na kiroho, imebebwa na moyo wangu. Kwa hiyo moyo ni kitu ambacho unatakiwa usifanye mzaha nacho. Shetani akaja ama mtu akakudanganya, akaiba moyo wako, akaupeleka, akakudanganya na vitu vichache vya hapa duniani, unapoteza, kwa sababu ndipo palipokaa chemchemi ya kila kitu. Kwa hiyo Mungu anapouangalia ule moyo, alipouangalia moyo wa Obededomu na sanduku limefika pale, akasema wow, umenileta mahali kwenyewe, wacha nicheze dance hapa. Akaanza kucheza dance. Dance yake nini? Anaachilia baraka, anaachilia, amefurahi, maana yuko mahali sahihi. Lakini mahali alipokuwa mwanzo, moyo ulikuwa anasema, jamani, mtanitoa lini hapa? Mtanitoa lini hapa? Mtanitoa lini hapa? Israeli wanaomboleza, maana amekunja mikono, amekunja macho, amekunja mdomo, amefunga masikio, kila kitu chake, hatembei, yuko pale kama mfungwa. Mungu alikaa kwenye nyumba ya binadamu kama mfungwa, lakini alipofika kwa Obededomu alijiachilia. Na alipojiachilia miezi 3, Biblia inasema kila kitu chake kikawa faraja na baraka zimejaa mahali pale na utukufu tele. Ndiposa Daudi alipomaliza kutengeneza mambo yake, ndiposa akasema lileteni sasa sanduku, naweza kulipokea. Wachana na sisi. Sasa hivi umetoka kufanya kitu kibaya.